Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na moja ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni video ambayo inamwonyesha Hamisa Mobetto alikuwa amehudhuria moja kati ya party huko Marekani. Sasa Hamisa Mobetto baada ya kuhudhuria party hiyo ameweza kuposti video ambayo unaendelea kuitazama hapo na kuja kuandika moja ya caption ambayo mashabiki zake wamekuja wakaendelea kumpongeza na kuandika maoni mengi sana. Hamisa Mobetto yeye alikuja akaandika moja ya caption hii hapa ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Well, I wanted to a party. Kweli nilienda kwenye sherehe. Na ukitazama video hii hapo inaonyesha ilikuwa ni bonge ya party, ilikuwa ni sherehe ambayo imehudhuriwa na watu wengi sana, na kiujumla walienjoy kweli kweli watu wote ambao walihudhuria kwenye sherehe hiyo, akiwemo na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto baada ya kuposti video hiyo na kudai ya kwamba well I wanted to a party, kweli nilienda kwenye sherehe, kweli alienda kwenye sherehe. Moja kati ya video ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuiposti na akaweka emoji safi kabisa akionyesha akiwa na dance, na kwenye video hiyo ameonekana akiwa anacheza. Ni moja kati ya sherehe ambazo ameweza kuzihudhuria Hamisa Mobetto akiwa huko Marekani. Hamisa Mobetto huko Marekani ni kama yupo Bongo tu, lakini baadhi ya mashabiki wamekuja kaandika maoni yao mengi sana, mengi mno kupitia ukurasa huu wa Hamisa Mobetto baada tu ya kuweza kuposti video hiyo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba waumize Misa mpaka maadui wakaogelee mto Msimbazi. Hamisa Mobetto, endelea kuwaumiza maadui zako mpaka wakaogelee mto Msimbazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba labda wagoje kwanza inyeshe mvua ndo wakaogelee. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukute wewe ndo adui mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nashindwa mpaka nizungumze nini, napenda sana shoga yangu maisha yako. Lakini huyu akaja akasema loli moda wangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba zamani tulikuwa tunasema Hamisa Mobetto kazaa na matajiri Majizo na Nasibu, ila kwa sasa ni Majizo na Nasibu wamezaa na superstar Hamisa Mobetto ni mmoja tu hapa mjini. Katika emoji za makopakopa, katika emoji za fire. Unaambiwa kwamba zamani walikuwa wanasema Hamisa Mobetto amezaa na matajiri ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na Majizo, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Majizo na Nasibu wamezaa na superstar Hamisa Mobetto na ni superstar mmoja tu hapa mjini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa, kweli wewe ni kiboko, hiyo hair pure land, nywele matata mno hiyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba bigi bigi yangu kwanza, akaweka emoji za makopakopa, mrembo wangu, akaweka emoji za makopakopa, mama wa wajukuu wangu. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umemtagi Young Dee wa nini? Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba acha kabisa, ilikuwa ni bonge ya party, akaweka emoji fulani hivi akiwa na furaha. Mobetto ni mmoja tu. Lakini huyu hapa nakupenda Misa wangu, lakini loli moda wangu, unaishi sisi tunaishilia, unaishi sisi tunaishilia, Hamisa wangu wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba Hamisa walizani utafulia, kumbe ndo ukimpiga chura teke umemwongezea mwendo. Sasa ni kina nani hawa ambao walimpiga chura teke wakamwongezea mwendo? Lakini kwa waliosoma Cuba atakuwa ameelewa hii comment ilikuwa inalenga upande gani. Lakini hivi matako ya Hamisa yakoje? Kila siku yanabadilika. Lakini huyu hapa akaja kati ya maoni yake akasema kwamba wewe dada, soma tu komenti yangu, ila mwezi huu utapata mimba na utazaa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba umenoga na ulikuwa umedamshi kweli kweli.
USA kama Bongo. Lakini timu Hamisa tujuane hapa jamani. Lakini nyota ya Tanzania, so proud for my Hamisa, you are Hamisa. Lakini ni kweli Hamisa Mobetto, wale wenzio wa Bongo Movie umewaacha mbali sana. Kiukweli Hamisa Mobetto, wale wenzio wa Bongo Movie umewaacha mbali sana. Waumize Hamisa, hakuna dada anayeteseka kama wewe, hongera sana. Waumize Hamisa, hakuna dada unayetesa kama wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nachokupenda wewe dada ni serious killer, silent killer. Unatuonyesha bila porojo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Sowaxi tushamtema, tumehamia kwa huyo Big Hamisa. Standing on your business, staying on your business. Nimemuona Basata au nimepaniki tu macho yangu. Lakini huyu hapa kuna mishefa huko mpaka raha jamani. Mashabiki mmeanza kutamani watu waliokuwa wamehudhuria sherehe hiyo. Tia maoni yako hapo chini.